Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Michezo ni ajira, michezo ni burudani, michezo ni afya, ndio kitu ambacho tunazungumzia Kindamba Cup 2023. Mimi naitwa Babu Ali kutoka J&R Mtita TV na hapa nimekuletea tu intro mfupi kabisa kuelekea kesho kuwa ni Septemba 2, 2023, ni Kindamba Cup. Mikwambe kumechangamka, tunazungumza michezo hivi sasa. Kindamba Cup kesho itaanza kurindima na tayari timu mpaka sasa zimeshaweza kujisaini au tunaweza kusema kujisajili kwa ajili ya mitanange hii. Kitu kizima ambacho nimekuletea hapa ni kuhusiana na maandalizi kiujumla, tuweze kujua kamati nini ambavyo maendeleo mpaka sasa hivi yanaendelea, lakini pia tusikie maneno ya waandaaji. Hapa nilipo ni ofisi za serikali ya mtaa wa Mikwambe hapa Kigamboni. Bila shaka utaenda kufahamu vitu vingi sana, endelea kuwa nao kwenye nyakati hizi ambazo tunaenda kwenye michuano hii ya Kindamba Cup.
Jina langu naitwa Jerry Joseph Muhagama. Niko hapa kuwakilisha kamati ya Kindamba Cup nikiwa kama kaimu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Kindamba Cup ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika viwanja vya shule ya msingi Mikwambe. Mpaka sasa tumepata timu 13 ambazo tayari 100% zimethibitisha kushiriki. Katika timu hizi 13 tumegawa makundi manne. Amini kundi A, kundi B, kundi C na kundi D. Kundi A kuna timu 3, kundi B kuna timu 3, kundi C kuna timu 3 na kundi D ambayo ni dada kuna timu 4. Kundi A linaanza na Mikwambe FC, NCCF FC, Cornerstone FC. Kundi B kuna Mikwambe United, kuna Mahad Salamu FC, kuna Panga la Shaba FC. Na kundi C kuna Mikwambe Veteran, kuna timu inayofuata NHC FC na Mtengu Combine. Kundi D ambayo ina timu 4, Chamaluba United, Red Tiger, Smart Boy na Mikwambe Under 20. Hizi ndio timu ambazo zitashiriki katika mashindano ya Mikwambe Cup. Mashindano haya kama nilivyosema hapo mwanzo yanatarajiwa kuanza tarehe 2 mwezi wa 9 2023. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba ratiba tayari imeshapangwa na timu zote tayari zimeconfirm kwa kushiriki mashindano haya. Mashindano haya ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 2 mwezi wa 9 yanatarajia kufika kikomo tarehe 8 mwezi wa 10 2023. Mashindano haya tumeweka zawadi kama zifuatazo. Mshindi wa kwanza ambaye atachukua kikombe ataweza kujipatia ng'ombe mzima. Yani kombe letu ni ng'ombe. Kwa mshindi wa kwanza atajipatia ng'ombe. Mshindi wa pili katika zawadi ataweza kujipatia mbuzi wawili na mpira mmoja. Na mshindi wa tatu atapata seti moja ya jezi.
Ndugu wananchi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Regina Francis Gaiwa, ni afisa mtendaji wa Mikwambe. Niko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha wananchi wote kwa ajili ya Kindamba Cup ambayo tunatarajia ianze kesho kutwa tarehe 2 mwezi wa 9. Hii ni mchezo mzuri ambao umeandaliwa katika eneo letu, umehusisha vijana kutoka eneo la Mikwambe na vijana wa mitaa na kata jirani. Lengo ni kwa ajili ya kwanza burudani, pia kuibua vipaji vya vijana wetu na kuandaa kwa ajili ya maisha na ajira kwa ajili ya baadaye. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha kila mmoja kwa haya mambo mazuri ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Lakini pia nishukuru sana kwa ajili ya yule mtu kabisa aliyepata wazo la kuanzisha michezo hii, aliyepokea hilo wazo, aliyeliuza na aliyelitekeleza. Niwashukuru vijana wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kazi hii. Nasema karibuni, tuitangaze nchi yetu kupitia Mikwambe, tutangaze wilaya yetu, tutangaze kata yetu, tuitangaze Mikwambe kwa ujumla na wakazi wake. Na wakaribisheni sana. Kwa upande wa ulinzi niwahakikishie kwamba hatuna tatizo katika masuala mazima ya ulinzi. Kwanza tunacho kikosi cha ulinzi, tunao vijana ambao wanafanya kazi ya ulinzi shirikishi, tunao mgambo wa eneo letu, lakini pia ulinzi ni kazi ya wananchi wenyewe, wapo katika muundo wa kulinda na kulindana. Kwa hiyo yeyote yule anayekuja kushiriki awe na amani kabisa, ajue katika mazingira yetu ni tulivu. Pia na huko uwanjani tutakuwa na ulinzi umekaa vizuri. Serikali inahusika katika ulinzi, yuko mwenyekiti, yuko afisa mtendaji, yuko kamati ya mtaa, wako mgambo wa mtaa, na pia tumeishirikisha jeshi la polisi. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kabisa kuhusiana na ulinzi.
Majina naitwa Abdalla Kindamba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Mikwambe na ndio mdhamini mkuu wa ligi ya Kindamba Cup. Kwanza niwape pole ambao walikosa kushiriki, kwa sababu haya mashindano ni moto wa hali ya juu. Mashindano yapo vibe kubwa sana. Mashindano ni mazuri. Kwa hiyo nawapa maneno mazuri, walioshiriki watafurahia ligi yetu. Ligi imejitandavua kwa mapana yake yote. Nawakaribisha sana na wawe katika hali ya morali kubwa sana kuelekea katika mashindano ya kesho tarehe 2. Swala la kuanzisha mashindano, tumeonelea kwamba kwanza mashindano ni ajira. Mashindano ni ajira, mashindano ni afya. Tunaibua vipaji. Vipaji vya vijana wetu wanakaa sana mtaani, wanacheza mipira ambayo hawaonekani. Kwa hiyo tunaibua vipaji, vijana wetu waende kuwa watu wazuri katika michezo. Kuhusu wana Mikwambe na maeneo yote ambayo wanazunguka Mikwambe, huu kwanza ni utalii wa ndani. Utalii wa ndani ikionyesha kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira. Wana Mikwambe nawaomba sana wafike viwanjani kuanzia kesho tarehe 2 tunafungua ligi yetu, wafike kwa wingi, wapate burudani. Burudani ipo ya kutosha kuliko unavyofikiria. Hii ni ligi kuu kama vile NBC, hii ni Kindamba Cup Mikwambe. Chini ya ufadhili wake mimi mwenyewe Kindamba Cup ndio ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Mikwambe. Na vile vile hii ligi tumefungua, wadhamini tupo wengi. Mheshimiwa mbunge jimbo la Mbagala, Mheshimiwa Abdalla Chaulembo, na Mheshimiwa diwani kata ya Tuangoma, Mheshimiwa Mketo. Kwa hiyo wote hao watakuwepo kesho katika ufunguzi na wageni rasmi. Tunawakaribisha sana wana Mikwambe pamoja na vitongoji vilivyozunguka ndani ya eneo letu. Karibuni sana.
Jina naitwa Mohamed Mustafa, ni katibu wa mashindano ya Mikwambe Kindamba Cup 2023. Mpaka sasa hivi maandalizi naweza nikasema ni 95%, yamebaki 5% tu ambayo yanakamilika muda si mrefu. Lakini pia kwa washiriki na zawadi tumejipanga vizuri, na zawadi ni nono ambazo washiriki watazifurahia. Kwa upande wa waamuzi tumejipanga vilivyo. Kwa upande wa waamuzi tutakuwa na waamuzi watatu ambao lazima ni wawili, lakini na mwamuzi wa kati mmoja. Lakini pia waamuzi wetu wana certificate za TFF, chama cha soka cha Tanzania. Kwa hiyo tumewachukua professional wenye kazi zao, hatujawaokota waamuzi kutoka mtaani ama kutoka kijiwe cha kahawa na kuwaleta uwanjani. Mashindano yetu tumeyaratibu vizuri kuweza kuyaandaa kwenye ngazi kubwa sana ya kiprofessional.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.